Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Umechelewa kutokana na uwezo wa mkandarasi au swala la pesa, bali kuna mambo mawili makubwa yaliyopelekea uchelewaji wa spidi ambao watu wote tulikuwa tunaitegemea. La kwanza ni swala la mazingira ya mvua. Sote tunafahamu ya kwamba bado nchi yetu inaendelea kupata mvua, lakini la pili, kulikuwa na mabadiliko ya design, mojawapo kuongeza idadi ya vituo vya mwendokasi na sasa vimefika 29, lakini ukubwa wa vituo vyenyewe, kwa sababu uchambuzi umebaini ya kwamba Temeke ni wilaya mojawapo yenye watu wengi. Hatutaki kufanya makosa yaliyojitokeza na suluba ambayo imeendelea kutokea kwa watu wa Kimara. Maana yake tunataka Temeke iwe ni mwarobaini. Unapokuwa na mradi, kila hatua ukitekeleza, kuna baadhi ya mambo unayogundua, unayaboresha zaidi ili kuweza kuongeza tija. Kwa hiyo matumaini yetu ya kwamba haya yote yameshakwisha kufanyiwa kazi na kwa sasa wako kwenye ujenzi, na mnaona ya kwamba hiyo concrete inawekwa mita 500 kwa kila siku, na wiki ijayo wataongeza laini ya pili, maana yake itakuwa ni urefu wa kilomita 1. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja utaona improvement kubwa. Hapa tulipo, kuonyesha tu kwamba ni changamoto ya mvua, ni kwamba hilo daraja unaoliona linatakiwa kufumuliwa lijengwe upya, lakini ibidi watengeneze njia mbadala ili kutokusimamisha shughuli za kiuchumi katika wilaya ya Temeke kuingia katikati ya jiji. Na kama unavyofahamu ya kwamba barabara hii si tu kwamba ina save watu wa Temeke, bali ina save watu wote wa kusini, kwa maana Mtwara na Lindi. Kwa mantiki hiyo, inalazimika kutengeneza barabara zingine za kupunguza usumbufu wakati wanajenga katika hilo daraja na kuwezesha watu kuendelea kufanya shughuli zao za kiuchumi huku ujenzi ukiwa unaendelea. Matumaini yangu ya kwamba mwezi wa 5 mwanzoni tutaona mabadiliko makubwa sana, kwa sababu tuna urefu wa kilomita 20.3, lakini pia tuna laini 4 jumla na mwendokasi zinakuwa laini 6. Maanake katikati ni laini 2 ya mwendokasi, pembeni ni laini 2 na pembeni ni laini 2, maanake jumla zimefika laini 6. Tafasiri yake ni nini? Maanake hata hiyo lami unayoiona barabarani kutoka Temeke kwa maana ya Mbagala mpaka katikati ya jiji, nayo itafumuliwa na kujengwa upya. Pesa rais ameshatoa, ikiwemo na madaraja makubwa mawili. Moja ni ile inatoka Chang'ombe kwenda kuunganisha Kawawa Road, lakini ya pili flyover inayojengwa kutoka pale kwenye makampuni yetu ya mafuta na kwenda moja kwa moja stesheni. Sasa mfahamu ya kwamba barabara hii sio fupi, ni ndefu na ina sehemu kubwa zingine mbili, ambao moja inaenda mpaka stesheni kwenda kuungana na bandari, kwa maana ndugu zangu waliotoka Zanzibar wanaweza wakaingia kwenye mwendokasi na kuletwa mpaka Mbagala, lakini upande wa pili napita Chang'ombe kwenda moja kwa moja Kawawa Road na kumalizia Magomeni. Maana yake wale wa Magomeni pia wana uwezo wa kuja mpaka Temeke Mbagala kwa kupitia mwendokasi. Ndio maana vituo vimeongezeka kufika mpaka 29. Hii kazi yote inafanywa na inasimamiwa vizuri na ndugu zetu wa TANROADS, na wao ndio waliona ni vyema kufanya maboresho ili tusipate changamoto iliyokwisha kutokea kwenye baadhi ya maeneo mengine. Hilo la kwanza ni muhimu mlielewe. Jambo la pili, nimeona kuna watu wanashare clip pale Jangwani. Ni kweli tuna changamoto, lakini tulishakwisha kuitolea ufafanuzi. Tunazo hatua mbili kubwa muhimu. Hatua ya kwanza ni mpango wa muda mfupi na hatua ya pili ni mpango wa muda mrefu. Hatua ya kwanza ya muda mfupi ni wananchi wenyewe wanaokaa kwenye maeneo ya mabondeni kujihadhari kwa kuondoka kwenye maeneo hatarishi. Huu umekuwa ni wimbo na tungewasihi sana. Jana mvua imenyesha sio kubwa sana, lakini kwa maeneo ya Kisarawe mvua inaponyesha maji yote ya Kisarawe yanapita kwenye mto wetu wa Msimbazi. Kwa hiyo ukiona mvua ndogo Dar es Salaam, haina maana ya kwamba mvua hiyo ndogo ndio imejaza ule mto, la hasha. Mto wetu unabeba maji mengi kutoka Kisarawe na ni mto wa pili kwa urefu ukiacha mto Mpiji. Kwa hiyo ni vyema nikawasihi wananchi wanaokaa kando kando mwa huo mto kujihadhari na kukaa kwenye maeneo ambayo sio hatarishi kwa kipindi hiki chote cha mvua. Lakini mpango wa muda mrefu nishasema tuna pesa kutoka World Bank zaidi ya dola milioni 100. Lakini pia tuna pesa ambayo rais ameshaipata kutoka mfuko wa maendeleo Wa Uingereza zaidi ya paundi milioni 20. Jumla ni pesa isiyopungua bilioni 200 kwenda bilioni 300. Pesa hii yote inakwenda kujenga upya mto Msimbazi, na mto huu unaenda kupanuliwa na kupelekea wananchi kuutumia kama sehemu ya recreation, sehemu ya mapumziko. Wakati mwingine pia ukitaka kupitisha boti yako utapita na kuwa kama mtalii wanavyofanya ndugu zetu walioko Paris. Kwa lugha nyepesi, mto unakwenda kubadilisha sura ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunahitaji subira. Mimi kwenye mkoa wangu chini ya kikao cha RCC nilipokuwa na wajumbe wote wa RCC tulipitia, na nyinyi waandishi wa habari mlikuwepo, wataalamu wakifanya presentation ya kuonyesha mabadiliko ya mto wetu. Hatua zilizobaki ni hatua za mwisho kukamilisha ili ujenzi uanze kufanyika, na lile daraja litainuliwa, litakuwa juu sana ili kuruhusu chini kuwepo na boti kupita. Kwa hiyo niwaombe tu tuwe wavumilivu, viongozi wetu wanalifanyia kazi, na kwa mamlaka ya mkoa tumeshashiriki na kutoa mapendekezo yetu, na si muda mrefu utekelezaji utaanza pale ambapo ukamilishwaji wa hatua ya utangazwaji wa mkandarasi utakapopatikana. Hilo ni vyema mkalifahamu Tanzania. Na katoa maelekezo, lakini zaidi ya yote katoa matumaini kwa Watanzania, jambo ambalo mimi na nyinyi tumeshare siku zote ya kwamba hatuna budi kuwa na hofu na kuogopa kuliko Mungu aliyetuumba. Korona imekuwa na nguvu, imeleta hofu kuliko hofu ya watu kumwogopa Mungu. Hili ni jambo ambalo ni vyema tukaendelea kusikiliza maelekezo ya wataalamu, lakini tukikumbuka kwamba tunaye Mungu. Na ndio maana anasema siku zote tofauti ya Rais Magufuli na viongozi wengine ni hofu ya Mungu alionayo. Na kwa sababu rais wetu amemtukuza na kumtangaza Mungu na kumweka kwenye ramani ya nchi hii, Tanzania itakuwa salama na korona. Hatua ambazo amezisema, si kama mkoa tayari tumeshaelekeza wakuu wa wilaya wote kuhakikisha kwamba wanatenga maeneo mahususi kwa wageni wote watakaoingia kupitia bandari yetu, kupitia airport yetu na kupitia kituo chetu kikubwa cha mabasi cha Ubungo ambacho kinaingiza watu kutoka nchi mbalimbali zikiwemo nchi za Afrika. Maelekezo hayo ifikapo saa 6 kamili tutakuwa tumeshapata hoteli, lakini hatutazitangaza hizo hoteli. Sasa tunafahamiana tabia yetu. Ni kama vile ambavyo tungeambiwa Watanzania wote wakae ndani, na hakika kuna watu wangetoka nje kwenda kuchungulia nani ametoka, tungejikuta wote tuko mtaani. Kwa sababu tunafahamiana tabia zetu, tusingependa kuzitangaza zile hoteli. Lakini kwa wageni wakifika Ubungo, kwa wageni wakifika airport, kwa wageni wakifika bandarini, watapewa maelekezo maeneo yaliyotengwa na gharama zikiwa tofauti tofauti. Wako wenye uwezo wa 5 star, wako wenye uwezo wa 4 star mpaka 3 mpaka 2, na wengine wenye hostel, wengine kwenye apartment. Kwa hiyo tutawapa maelekezo. Sasa hivi ninavyoongea, wakuu wote wa wilaya wako kwenye vikao kukamilisha mchakato wa kupata hizo hoteli. Lakini rai yangu na wito wangu, wenye viti wetu wa mitaa wahakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu katika kuwatambua wageni wanaoingia mtaani, na wale watakaofika kwenye airport, bandari na maeneo yetu ya Ubungo, wakishasema wanaenda sehemu fulani, sisi tutatuma taarifa kwenye mtaa husika ya kwamba mwenyekiti wa mtaa, nyumba namba fulani, kuna watu wamewekwa karantini kwa siku 14. Naye mwenyekiti wa mtaa ambaye ni kamati ya ulinzi na usalama katika mtaa atachukua hatua yake ya kuhakikisha amelinda mazingira sahihi zaidi, watu hao wasitoke na kwenda kuleta madhara katika mtaa yetu. La mwisho, nichukue fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Niwashukuru sana waandishi wa habari ya kwamba elimu inaendelea kutoka, lakini pia wananchi wanaelewa na kuchukua tahadhari. Nimeona si kwenye bodaboda, kwenye mwendo kasi na baadhi ya maeneo mengine watu wamechukua hatua stahiki za kujilinda. Ni wasii tuendelee kufanya hivyo, tusipuuze. Tukiendelea kufanya hivyo, si tu kwamba tutakuwa salama sisi, bali hata uchumi wetu utakuwa salama. Ukifiwa au kuuguliwa, gharama yake ya uhai ni kubwa sana kuirejesha. Kwa ni vyema ukachukua jitihada za kunawa mikono, kuepuka mikusanyiko na kuhakikisha kwamba unatoa taarifa sahihi kwa mamlaka sahihi. Nisema siku hiyo, naomba kurudia tena, taarifa sahihi kwa mamlaka sahihi. Na nisingependa uone kuna wageni wamekuja wako kwenye eneo fulani alafu kaleta taharuki kwenye ule mtaa kwamba korona imeingia. La hasha. Ukifanya hivyo, si tu kwamba utakuwa unakiuka sheria, bali unahatarisha usalama wa wale ndugu zetu waliokuja kukaa katika maeneo hayo. Ni vyema tukahakikisha kwamba hata ukijua hoteli fulani imetengwa kwa ajili ya jambo fulani, sio jukumu lako kuanza kutangaza. Wewe chukua tahadhari na hakikisha tahadhari hiyo inawafikia jamii iliyowazunguka. Baada ya kusema hayo, narudia tena, kama kuna swali lolote ile.
Jamani, gharama za mradi ni zaidi ya bilioni 200. Tuongelea takriban dola milioni 100. Lakini la pili ni kwamba hatua ya kutengwa siku 14 ni hatua ambayo inaanza mara unapoingia nchini. Hiyo ni self isolation. Unapoingia nchini unajiisolate mwenyewe, lakini kwa gharama zako mwenyewe, ili ndani ya siku 14 tutaangalia progress yako, kama umepiga hatua ya kuingia kwenye habari ya mabadiliko ya joto na nini na nini, au uko katika mazingira mazuri. Lakini kundi la pili, kuna wale wakiingia wakipimwa pale airport wanaonekana wana joto ambalo halishuki, wanawaita suspect. Wale wanawatazama kwa kuwafuatilia ya kwamba je, joto lake linaendelea kupanda tu au linashuka. Kwa hiyo katika kipindi cha siku 14, eza umepimwa ukaonekana una joto au umepimwa ukaonekana una joto, lakini as long as umeingia nchini kutoka kwenye hizo nchi ambazo janga hili limekumba kwa kiwango kikubwa, tunakuomba ukae mahala pa peke yako. Na si tu kwamba unakaa mahala pa peke yako, wataalamu wetu wa mkoa wakishirikiana na wizara watakuwa wanafanya ufuatiliaji wa kujua mwenendo wa hali uliokuwa nayo, ikiwemo pamoja na chakula unachokipata, watu wanaokuhudumia, ili ndani ya hizo siku 14 kama hakuna tatizo lolote lile, unaruhusiwa kuingia mtaani kujumuika na wananchi wengine. Lakini la pili, kama ukionekana una tatizo, maana sasa tunakuchukua unaingia kwenye mikono ya serikali, kama ambavyo wamechukuliwa Mwana FA pamoja na kina Salama. Manake wale wako kwenye uhifadhi wa serikali, ambapo sasa huko wanaingia pia kwenye matibabu ya kuendelea kufuatilia hali walizokuwa nazo. Na ukifanikiwa kuimprove, wakaja wakakupima wakagundua huna na unaendelea vizuri, basi unarudi mtaani kuendelea na maisha yako. Na ndio maana nasema mpaka dakika hii Mungu amekuwa mwema kwenye mkoa wetu, hakuna mtu aliyekufa na namba haiongezeki kwa kasi kama ambavyo itarajiwa. Sababu siku 30 za mwanzo ni muhimu sana kuzitazama, lakini sisi tunaendelea vizuri na tunaomba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tuende kuwa salama. Kwa hayo ndio mazingira yaliyokuwepo. Lakini la tatu, kama ukipimwa ukabainika kweli wewe ni mgonjwa, hiyo ni moja kwa moja unaingia mikononi mwa serikali. Ya kwamba ukishaonekana wewe tayari uko positive na virus wa corona, hauachi ukaingia mtaani au ukaenda kujitenga peke yako, sababu wewe unahitaji attention na huduma ya serikali. Maana wewe ni moja kwa moja unachukuliwa kupelekwa kwenye kambi ya serikali na kuendelea kuhudumiwa kama ambavyo wengine wanaendelea kuhudumiwa, hatimaye urejee kwenye afya yako njema na kurudi kuungana na familia yako. Kwa haya ndio mazingira yaliyopo na ni vyema watu wote tukaweza kuielewa. Lakini kikubwa hapa ni kwamba tusitengeneze hofu ya kuwanyanyasa watu na kuwanyanyapaa kwa kusikia tu kwamba fulani yuko kwenye hoteli fulani, ah, huyu ndio mgonjwa mwenyewe, mkaanza kukimbia na kwenye mitaa, mtaleta taharuki ambazo sio sahihi. Na ndio maana nasema hatutatangaza hoteli ambazo wageni hawa watafikia, lakini wataalamu wetu watahakikisha kwamba kuna ulinzi wa kutosha na kupunguza mahusiano au mwingiliano kati ya watu ambao hawajatengwa na wale ambao wametengwa. La mwisho, kwenye upande wa kazi, siwezi kusemea sana kampuni, lakini najua nilimwacha mtu anayehusika na kampuni na alikuwa ni Mtanzania mwenzetu, na nikamwelekeza kwamba hakikishe mnapata nini kazi. Sasa kazi nazo zina changamoto yake. Moja, mradi wanaweza kuwa wanahitaji watu 200. Kadri wanavyozidi kuongeza kazi, wanaongeza idadi ya watu wanaowahitaji. Hilo namba moja. Namba mbili, inawezekana kuna sifa za watu wanazozitaka ambazo nyinyi mnazo au hakuna. Namba tatu, inategemea na uwezo wao wa kifedha wa wakati huo kwa idadi ya kuajiri watu. Kwa hiyo wakati mwingine huwa sipendi kutumia nafasi ya kisiasa tu kwamba wewe ajiri mtu. Hata kwambia unaniambia ni mwajiri, sifa alionayo sio ile sifa unayohitaji. Kwa hiyo ni vyema pia Mtanzania aliyopo naye akawa mzalendo kuhakikisha kwamba afanye upendeleo kwa ajili watu wanaotoka maeneo mengine na watu watemeka wakosa kazi wakati mradi uko kwenu na nyinyi mna haki ya kupata kazi kabla ya watu wengine. Kupitwa wakati uko pale pale ni jambo gumu. Kuna swali jingine?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.